Spoti, tunaarifiwa kwamba kikosi cha Vihiga Queens tayari kimerejea nyumbani baada ya kubanduliwa kutoka mchuano unaoendelea wa ligi ya klabu bingwa barani Afrika kwa kinadada huko Cairo nchini Misri. Hata hivyo, tunaarifiwa kwamba wameacha gumzo miongoni mwa maajenti wa kandanda.
Mlinda lango Lilian Awuor Onyango na kiungo mshambulizi Terry Engesha tayari wako kwenye darubini ya wakala wanaofuatilia mechi za ligi klabu bingwa barani Afrika kwa kinadada jijini Cairo.
Ni exposure kubwa sana na niko sure hapa percentage kubwa ya teammates wangu watapata deals huko nje.
Wawili hao walifana katika mechi zao dhidi ya Mamelodi ya Afrika Kusini na Asfar ya Morocco. Kwa hakika juhudi haziondoi kudra. Ilikuwa jitihada ya warembo wa Vihiga Queens angalau kufika hatua ya semifinali, lakini hilo halikufanyika. Lakini wanafuatwa na kudra, manake Giscard Kana anawinda huduma za wachezaji kadhaa katika timu ya Vihiga Queens na tayari amefanya mkutano wa faragha na wasimamizi wa timu hiyo kusukuma mazungumzo ya wachezaji anaowamezea mate.
At the moment, there are some few, so we are working on it. The right time will come and we will let you know. I have a few calls for some free player that they saw, and in very due course, I'm going to let you know.
Huku Kenya ikisubiri hatima ya shirikisho la kandanda duniani FIFA kuhusu mustakabali wa soka nchini, Kana anahoji umuhimu wa kutowagandamiza wachezaji. Bila shaka ni muda utakaobaini mbivu na mbichi ya dili hizi. Huku wachezaji hawa walioshiriki makala ya kwanza ya ligi klabu bingwa barani Afrika kwa kinadada wakitumaini wakati wao wa kuvuna. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Cairo, Misri.